Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Watukufu wa Islam, ndugu wapendwa, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, niingie katika mamkizi tulioelekezwa na Mwenyezi Mungu kupitia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kusema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ama jukumu nililopewa la kumkaribisha Sheikh Othman Michael kwa baraka kubwa na utukufu mkubwa tuliopata watu wa machimbo, watu wa Vituka, kwa kufikiwa na wageni mbalimbali akiwemo bwana huyu mtukufu Sheikh Othman Michael. Ni mmoja kati ya vijana, ni mmoja kati ya mabwana ambao Allah amewaruzuku vitu vingi vyenye manufaa kwa waja wake. Si tu hili la jukumu alilopewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam naye kuweza kuenda nalo hilo, lakini pia na mengineyo mengi ambayo yenye salama juu yetu wanadamu. Mtu huyu akatutembelea sie watu madhaifu, watu ambao tunaonekaniwa hali zetu kimaumbile, kimavazi, kimakazi, ni jambo la kusema alhamdulillah. Kama hivyo ndivyo wajibu wa mwenyeji anapofikiwa na mgeni kumkirimu. Moja sifa ya kumkirimu mtu kumfanyia jambo ambalo litakalompelekea furaha katika ujio wake na baada ya kuondoka kwake, ili mara nyingine tutakapomhitajia mtu huyu iwe njia rahisi yeye mwenyewe kujihimiza kwa makaribisho mazuri aliyoyakuta ama aliyopewa. Hatuna makaribisho mazuri zaidi yake ila utulivu, usikivu, na cha pekee ni mazingatio. Na si kwake yeye tu, na mashehe wengineo ambao pia watapata fursa ya kuja kutwambia neno. Tujione tulipo tupo katika kujifundisha, tujione tulipo tupo katika kuzihuisha imani zetu, tujione tulipo tupo katika makemeo, lakini pia katika bashirio la maisha yetu, katika matendo yetu baada ya maisha haya, maisha yajayo, nini kitakachojiri. Waislamu tuliokuwepo katika hadhara hii na tuliokuwepo majumbani, kwa namna moja hatuko nanyi kiwiliwili, lakini kiroho tuko pamoja. Tuyazingatie yale ambayo yameleta nuru, yameleta utukufu katika mji wetu kwa kutajwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na wala sisi tusiwe wachoyo kwa kuwasababishia wale wakosao kufika katika eneo hili kusafiria nyota zetu za kheri kwa sisi kuwepo mahala hapa patukufu. Kazi niliyopewa ni kuwakaribisha mashehe kwa kuanzia Sheikh Othman Ibn Michael. Ni waombe Waislamu, vijana wa madrasa, tuonyeshe utii, tuonyeshe utulivu, tuonyeshe adabu, lakini kubwa tuwe na mazingatio haya tutakayokumbushwa na mashehe zetu. Niseme Sheikh Othman Ibn Michael, sifa ya mwanadamu ni kukosea. Inawezekana kipo kilichopatikaniwa kwako pamoja na mashehe wengineo nyote kikawakera, kikawaudhi, lakini mkajiona mmedhalilishwa. Mimi kwa fursa yangu na nafasi yangu nalichukua jambo hili nalibeba mie, Mazuri mtakayoyaona, basi haki yetu kusema kwa pamoja alhamdulillah, lakini mabaya mtakayoyaona mtuombee dua na mtuambie tujirekebishe, tusiendelee kutenda maudhi hayo na mabaya. Karibuni sana Sheikh Uthman, karibu sana. Sema sema, iwe hadhara hii na mengineyo yale unayoyatenda kwa ajili ya Allah, Allah kwa kuchagua. Kwa hiyo faharika kwa kuchaguliwa katika jambo la kheri kama hili. Inshallah Mwenyezi Mungu akubarikie kila la kheri, akupe taufiki yake duniani, kaburini na kesho akhira. Aliyatafadhal mashkura.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi sharrafa al-anama bisahibihi al-maqami al-a'la wa kammala as-su'uda bi akrami mauludin hawa sharafan wa fadla wa sharrafa bihi al-aba'a wal-jududa mala'a al-wujudi biwujudihi 'adla. Hamalathu ummuhu Aminatu falam tajid lihamlihi alaman wala thiqala. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Bu'itha litawhidi alkalimati wa likalimati tauhid. Wallahi ma khalaqa al-ilahu wala bara basharan yura ka Muhammadin bayna al-wara. Ya sayyid al-uqala'i wa ya khayra al-wara. Wa ya man ataita ila al-hayati mubashshira. Wa bu'ithta bil-Qur'ani fina hadiyan wa tala'ta fil akwani badran nayyira. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها. Ndugu zangu Waislamu, vijana wenzangu, mashekhe wetu na wazee wetu, kibarul ulama wanasema tunapokusanyika katika hadhara hizi, basi tuketi majlisa almuaddabi amama almuaddab Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tuketini kikazi cha mwenye kufunzwa adabu na Mtume Muhammad, ili tukitoka katika hadhara hii ya leo tukamtangaze Mtume, tukamsifu Mtume na kumfuata pia. Japo hatuanzi sisi, alianza kumsifu Allah aliposema wa innaka la ala khuluqin adhim, ewe Muhammad uko juu ya ubora wa tabia. Wa innaka ni nuni ya harfu taukidi hiyo, la ala, na hiyo lam ni taukid, lakini al-azim pia kusisitiza masala hayo hayo, tauqidatun athqalu min aljibal fi ayatin wahid. Hadithi aliyopokea Sayyidina Anas, Bwana Mtume ashawahi sema innama bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq, si vinginevyo nimetumilizwa kuja kutimiza tabia njema. Pahala pengine akasema katika hadithi ya Sayyidina Jabir, Inna habbakum ilayya wa aqrabukum minni manzilatan yawma alqiyama ahasinukum akhlaqa. Na inaendelea hadithi, nayempenda mimi vipenzi vya Mtume, ushaqun nabii, na Mtume naye ana vipenzi vyake, ninao wapenda mimi na nitakuwa nao jirani siku ya Kiyama. Ahasinukum akhlaqa, ni wale wenye tabia njema. Hata akaulizwa an fulana, kuna dada mmoja hivi qawaman sawama, anasali sana, anafunga sana, lakini mdomo wake mchafu. Tuudhi jaraha, kucha kutwa kuudhi jirani zake. Unasemaje juu ya huyu? Mtume akasema hiya finnari la khaira fiha, anakwenda motoni, hana kheri. Tukitupa macho kumtizama Muislamu mzuri, pamoja na yote yaliyoamrishwa, ni mwenye tabia njema. Kuna watu wawili, kuna mtu ni Hasanuddin, sikilizeni vizuri. Kuna mtu ni Hasanuddin sayyiatul khulq, na wengi tumejaa hapo. Kuna baadhi ya watu ni wazuri wa dini, anasali sala ya jamaa, amehifadhi kitabu cha Allah, anazitambua sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, anashiriki hafla na anazo hadhara zake, lakini msiba mkubwa aliokuwa nao, tabia yake mbaya, kima cha chini, hata mke wake nyumbani hamuwezi. Ukitaka kumjua mtu tabia zake, unaonaje Sheikh Othman kasimama hapa na hutubia watu, hasa upande wa kina mama, utasikia da, wallahi yule angenioa mimi, namuona kama malaika Jibril fulani hivi, wallahi shehe mcha Mungu yule, mzuri mzuri, maneno yake hafanani hata na mme wangu. Kakuambia nani? Mtu ili umjue, kaa naye, tembea naye, kula naye, shirikiana naye. Mtu huwezi kumfahamu hapa katika mimbari, watu wote ni wazuri wa dini, so kila mmoja anaficha makucha yake. Burundi siku moja bwana, kulitokea vita, na mara kwa mara vinatokea vita. Vilivyotokea vita, kuna bwana mmoja na mkewe Mkristo, basi kila mmoja alikimbilia kwake. Mwanamke akawa mkimbizi Tanzania. Baada ya hali kuwa shwari, sawa, alikimbia na watoto, akauliza mume wake, anaambia mume hatujui kakimbilia wapi, na huyu mume hajarudi. Wakamtafuta Kongo, nchi jirani, hajaonekana. Kwa sababu ni Wakristo, wakasema basi tusome misa, ndo khitma yao, kwamba huyu bwana hakufanikiwa kutoroka kwa sababu wanaume wanauliwa sana. Kwa hiyo tunasema huyu inna lillah. Sasa alivyokuja Tanzania, mama yule wa Kitusi, Mwenyezi Mungu akambariki, akaotea biashara, akafanikiwa. Alipofanikiwa akapata pesa. Waarabu wanasema alfurusu yughayyiru nufus, pesa zinabadilisha nafsi ya mtu. Hata kikozi cha mwenye pesa sio sawa na kikozi cha asokuwa na pesa. Hata awe mweusi unamkuta anang'ara, ile pesa haifichiki. Allah sema almalu walbanuna zina, pesa inamremba mtu. Na asema inna dirhama wadananira fi kulli amakina kullaha fi kulli mawatina kullaha Tuksi rajuli mahabatan wa jamala. Pesa sehemu yoyote inamvika mtu uzuri, kutotononeka na kuogopewa. Mama rangi ikakolea. Mishafika Burundi, watusi kama Wasomali, akawa mzuri, lakini ni dada wa Kikristo. Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha. Hapa litaskunu ukipigia mstari, ulama wanasema kuna ayatun maqru'atun na kuna ayatun mar'iyatun. Kuna aya za kuona hivi na kuna aya za kusoma 6666. Aya za kuona ni mwanamke. Mwanamke analeta sakan, analeta utulivu, si kwamba vile alivyokuwa mzuri tu. Kuna baadhi ya vitu akiamua kuvitoa, wewe ndo unapata kupata utulivu. Ndo maana akaitwa ni ishara ya Mwenyezi Mungu. Ustadhi mmoja akawa anapita barabarani, akaona ile neema ya Allah, akaona aya ya Mungu ya kitusi. Kutizama amepanda mwanamke, na Mwenyezi Mungu ametuambia. Tunapata nasaha nyingi sana katika ndoa, lakini mara nyingi nasaha nyingine zinatunguza, tunaharibikiwa. Unaambia shekhe, oa, usitizame sura, usitizame umbo, tizama tabia. Haya ni makosa, kwa sababu mwanaume katika kuoa hatizami kigezo kimoja, na ukifanya hivyo umefeli. Allah asema fankihu ma taba lakum. Kuna sifa 16 za kumchambua mke. Wanawachuoni wanasema muoe mwanamke unayempenda wewe. Kila mmoja ana choice yake. Kama unampenda mwanamke mrefu tena mweusi, usiroge ukamchukua mwanamke mfupi tena mweupe. Ukimweka ndani, ukitoka nje huna utulivu. Ukipita ukimwona mweusi, shingo inageuka. Ndio maana watu wengi makazini mwao wanazini na wafanyakazi wao, kwa sababu mke wake nyumbani hajafika viwango. Mke wako ni muhimu awe vile unavyomtaka, kwa sababu ukiingia sebuleni unakutana naye, ukiingia chumba cha kulala unakutana naye, mara nyingine ukiingia bafuni, yani ni kama kioo chako. Kwa hiyo ni lazima na ni sunna ya Mtume kuwa tunaowapenda. Shekhe kamuona mwanamke lakini Mkristo, akamtongoza akamwambia silimu ni kuoe. Mwanamke akakubali, wakaoana, wakazaa watoto. Baada ya miaka kadhaa, kumbe yule mume wake wa Kikristo hajafa, na akasikia mke wake yuko Tanzania kaolewa, tena kaolewa na imamu fulani hivi. Jamaa akaja mpaka Tanzania, anamsikia shekhe yupo kwenye hutuba ya Ijumaa, anamsubiri pale nje. Alipotoka tu nje pale akamwambia, yahe, huyo mke ulomvalisha majuba, huyo ulomuoa ni mke wangu. Kama uliambiwa mimi nilikufa, mimi sijafa, mzima na sitaki chochote, namtaka mke wangu. Shekhe ambia mimi nishaoa yahe, na cheti cha ndoa ninacho. Akatoa cheti chake cha ndoa, na yule bwana naye anacho cheti chake cha ndoa cha kanisani, akatoa naye cheti chake, ikiambia nami nilifunga naye ndoa. Shekhe anambia sasa tunamalizaje? Ambia hapa hakuna kumaliza, mahakamani, mimi nataka mke wangu. Wakaenda mpaka kwa hakimu. Hakimu akasema hii kesi hata kuiamua mimi siwezi, lakini atakayeiamua ni mwanamke mwenyewe basi. Kwa hiyo mama, tunakuomba Utuambie, wote hawa ushawahi kuolewa nao na wote umezaa nao. Shekhe kashakufundisha Qur'ani, zimekaa kichwani, kakufundisha, kakuvalisha hijabu, lakini tuambie unamtaka nani? Kama unamtaka shekhe, e bwana, uridhike, mahakama inakuamulia huna chako, sawa? Ambia sawa. Lakini pia kama unamtaka askofu wako shekhe, huna kitu, sawa? Ambia inshallah. Shekhe anafanya tasbihi tu, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, akbar, astaghfirullah alazim, ya Allah. Mwanamke akaambiwa haya, eleza. Akasema wallahi, na hata kabla hajaeleza, nyie mnaona atamchagua nani? Maanake huyu mume wake wa zamani kaja kavaa msalaba, alafu mlevi, ana kipenzi, na huyu shekhe kaingia na hijabu zake vizuri, wamependeza. Kiakili hawezi kumwacha shekhe alomfundisha ustaarabu, lazima atamchagua shekhe. Lakini maajabu ya dunia, yule mwanamke akasema, mimi kiukweli namtaka mume wangu wa zamani, simtaki shekhe wala ustadhi, na hizi hijabu navua, nataka niende kwa mume wangu wa zamani. Watu wasema inna lillah, unasemaje? Ambia namtaka mume wangu wa zamani. Mama, ni akili yako? Ambia naam, kwa sababu huyu mume wangu wa zamani na ulevi aliokuwa nao, huyu anajua kulea, anajua kubembeleza, anajua kuhendo, lakini shekhe hajui kulea, hajui kubembeleza. Yeye akija tushaswali utakwenda motoni, shauri yako wewe, angalia angalia. Kwa hiyo kuna mtu ni hasanuddin, ni mzuri wa tabia, ni mzuri wa dini, lakini tabia yake mbaya na ushekhe aliokuwa nao nyumbani wananungunika. Na ndio maana watu wengi huwa hawafanikiwi, hasa wanaume, kwa machozi wanaodondosha familia zao. Ulama wanasema wanawake wanalia sana, na chozi la mwanamke linaotoka likidondoka, hili huwa linakuja na laana, akhlaq. Na mwingine utamkuta ni mbaya wa dini, hajui dini, haswali, lakini ana tabia nzuri kweli kweli. Sasa hawa wote katika Uislamu hawahitajiki. Mtu anatakiwa awe mzuri wa dini na awe mzuri wa tabia. Kufunga maneno yangu, vijana wadogo, Uislamu unatufundisha wazazi na walezi. Kuna baadhi ya watu hivi sasa wana roho mbaya pamoja wana dini. Kuna watu hivi sasa ni wanyama, lakini wanawachuoni wanasema ni kipindi ambacho wameathirika, kipindi cha miaka 4 mpaka 13. Hichi ni kipindi muhimu sana kumlea mtoto wako katika sura ya maadili. Hivi sasa watoto hawana nidhamu na heshima kwa wazazi, na ukisikitikiwa mtoto ambaye hamheshimu mama yake, utakuta ni mtoto ambaye anaongoza kaswida msikitini, lakini anamtoa machozi mama yake. Nikifunga maneno kwa kisa kimoja, kuna mama mmoja alishika mimba akafiwa na mumewe. Alivyofiwa na mumewe akawa single mother, akalea tumbo kwa shida. Baadaye akaja kumzaa mtoto khafifa albasar, lakini jicho lake moja bovu yule mtoto. Alivyoanza kukua kidogo akampeleka madrasa. Unajua mambo ya watoto, akifika madrasa wenzio wanamcheka, ambia he, jicho lako kama la shetani. Sasa yule mtoto anarudi analia, asema mi siendi tena chuoni, wananicheka wanasema jicho langu kama la shetani kweli. Mamake anamwambia mwanangu, kuwa na subira, mbona zuri. Mwisho akagoma kwenda chuo. Mama akamchukua mtoto yule akaenda naye mpaka hospitali, akamwambia dokta, naomba unifanyie operesheni, unifanyie operesheni ili kusudi jicho langu ulitoe umpe mwanangu, afu lile lake bovu angalau nizibe pasibakie shimo. Mtoto akafanyiwa operesheni, ile alama ikaondoka, akawa na jicho zuri.
Akawa ana akili, anafaulu mpaka akapelekwa shule za vipaji, mpaka akapelekwa Marekani kusoma. Alipofika kule Marekani akaoa mwanamke wa Kiingereza, akapata maisha ya Kiamerika. Jambo la mwanzo, shukurani yake, akabloki simu ya mama yake. Hamtaki tena mama yake. Mama akipiga simu anaona huyu mtu yuko hai au kafa. Akapanda ndege akaenda Marekani. Kufika pale akapata dereva taxi kampeleka nyumba ya mwanao ndio hii. Kufika pale kugonga, wanatoka watoto wake mashombeshombe wa kizungu. Kumuona yule mama na lile jicho, wote watoto wakakimbia wanalia, shetani, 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 shetani. Yule bwana akatoka kwa kuhamaki, nini kinawatisha watoto wangu? Kufika mlangoni anamuona mama yake mzazi kachoka taabani. Maneno ya kufuru alomwambia, angalia sura yako ilivyokuwa mbaya na jicho lako baya kama shetani, mpaka unatisha watoto wangu. Kilichokuleta hapa Amerika nini wewe? Ajali yako utaikuta mikononi mwangu. Shika nauli, panda ndege, rudi Tanzania. Mtoto wa Kiislamu huyo. Mama aliona uchungu, akadondoshwa na presha, akadondoka pale pale akazimia. Yule dereva taxi akaja akambeba yule mama. Alivyombeba yule mama akampeleka hospitalini, akapata fahamu. Kila saa akifikiria uchungu, pale pale akapata stroke hospitalini. Akaambiwa na dokta, ubongo wako ushachanganyikana na damu, wewe wafa. Ambia naam, na mimi najiona nipo katika sakarat, lakini anayeniua mimi ni mwanangu. Sasa naomba karatasi nimwandikie wasia wa haraka. Akaandika barua hii, utampa mwanangu, lakini usimpe barua hii mpaka nife, sitaki anisumbue. Akaandika, mama akakata roho. Barua akapelekewa mwanaye. Ile barua inasema hivi: nashukuru sana mwanangu kwa kunitusi mimi nina jicho baya kama jicho la shetani, lakini ili jicho ulizaliwa nalo wewe, sio mimi. Mimi nilienda kujifanya kimasomaso nikatoa jicho langu ili usichekwe, ukue ufurahi, lakini ni siri yangu sijakuambia. Leo hii nashukuru kuniita mimi nina jicho la shetani. Ishi na watoto wako wasiokuwa mashetani mkiwa mnafurahi, lakini nakuambia waila liqa yauma yujma'u Allahu al-awwalina wal akhirin. Tutakuja kukutana siku ambayo tutakutanishwa na Mwenyezi Mungu, watu wa mwanzo mpaka watu wa mwisho. Akiisoma ile barua akalia, akaja mbio kumtaka radhi mama yake, anamkuta mama yake anazikwa. Niulize.